Kwingineko mtazamaji, ni kuwa aliyekuwa katibu wa Wizara ya Afya ya Umma Josephine Mburu amejiondoa lawamani kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 3.7 katika shirika la usambazaji dawa na vifaa vya matibabu KEMSA iliyosababisha afutwe kazi. Mburu aliyefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya alisema majukumu yake yalipunguzwa kutoka 13 hadi 7 na hivyo hakuwa na uwezo wa kuhusika katika ununuzi wa vifaa vya afya katika wizara hiyo.
Huku kukiwa na utata kuhusu ni nani anayefaa kulaumiwa kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 3.7 ya ununuzi wa vyandarua vya mbu katika shirika la KEMSA, aliyekuwa katibu wa afya Josephine Mburu alifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu afya na akajiondolea lawama baada ya kufutwa kazi chini ya miezi 6 ya kuteuliwa.
What is the role of the board and the CEO? And what is your role as the PS, which that responsibility falls under?
Involvement in the process, I was not involved in the process because already the process had started.
Mburu alijitetea kuhusiana na sakata hiyo na kuitaka kamati hiyo kufanya uchunguzi wa kina kubaini wahusika halisi.
Deep down, I would like to know what is this thing he was told about Josephine did, so that it comes out, so that the Wanjiku can judge me.
Kulingana na katibu huyo wa zamani aliyedai kutohusika katika utoaji wa zabuni hiyo, Mburu aliwaelezea wanakamati kwamba wajibu huo ulikuwa jukumu la katibu mwenza katika wizara hiyo Peter Tum, ambaye hivi majuzi alihamishwa hadi wizara ya michezo.
Initially, I was supposed to be the chair when the order was won, but when it was split, the CS Wafula had already written letter to the GF that the chairman of GF is the chairman of KCM, the Kenya Coordinating Mechanism of GF is Tum, PS Tum.
Kamati hiyo pia iliwahoji afisa mkuu mtendaji wa shirika la KEMSA aliyesimamishwa kazi kwa muda Terry Ramadhan na mwenyekiti Daniel Rono kubaini iwapo dosari katika utoaji wa zabuni hiyo zilitosha kufutiliwa mbali kwa zabuni hiyo na iwapo serikali ilipoteza pesa.
Telling this committee that you were not aware of the technical requirements of the tender when you go through, were you not given a brief by the management that this is a tender, it was advertised on this particular day, it was open on this particular day?
Brief I got was when I requested offer is that tender is when I was told a team of evaluation team had been appointed jointly with the ministry to carry out the evaluation of the tender.
No loss of public funds, because there can be no loss if there is no award. You see, Chair, this process was not complete at the point of discussions even with Global Fund, because a procurement process is completed either by awarding or by terminating.
Mnamo mwezi Aprili, Rais William Ruto alimfuta kazi katibu huyo pamoja na bodi nzima ya KEMSA kufuatia sakata ya zabuni ya kununua vyandarua vya mbu. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.